Kulitangaza jina lako Bwana, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lako Bwana. Oh mimi, oh mimi, oh mimi, oh mimi, oh mimi, oh mimi, Bwana nisaidie, oh mimi kulitangaza jina lako Bwana. Bwana nisaidie, oh mimi kulitangaza jina lako
Kitu fulani hivi bado kamesalia kinakwenda kuachia kwa hizo kelele zako. Usizuie kelele, ni sehemu ya vita. Haleluya. Ni silaha ya vita, kelele. Mwambie jirani yako kelele. Haleluya. Bado, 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 bado. Nyamaza, nyamaza. Mimi sijui kama unaona, yaani upande wa shetani matumbo nje, wamekula kabisa, kichwa chini ni kutu. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Haleluya. Karibu baba.
Semina ndani ya kongamano kwa ajili ya kuombea taifa na kanisa, lazima tuone ni muujiza. Amen. Kwa sababu nchi zingine hawawezi kwenda vizuri namna hii. Haleluya. Lakini pia pamoja na changamoto nyingi hapa katikati ya wiki ambazo miongoni mwetu walikutana nazo na wakashindwa kufika, lakini hatimaye Mungu leo amekusaidia umefika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie makofi. Na Daudi alisema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Unajua kama Mungu anakuruhusu kuiona siku nyingine, usione kama vile Mungu alikukopa deni sasa nakulipa kwa kukuruhusu ishi tena. Ona kama ni muujiza. Amen. Ukishatambua kwamba ni muujiza utamshukuru, lakini pia utatambua kwamba amekuruhusu ishi hiyo siku, kuna kazi anataka uifanye, kuna makusudi aliyonayo anataka uyafanye. Haleluya, haleluya. Nikirudi nyumbani, Mama Doto bila shaka ataona mashavu yameongezeka kidogo. Haleluya. Taabu yenu katika Bwana si bure, na Bwana Yesu atawalipa tu.
Kabla sijaingia sasa, nianze kuingia kwenye neno ili tuingie kuomba. Natamani sana Mungu anisaidie leo angalau tuwe na muda wa maombi zaidi ya nusu saa, kwa sababu kwenye hayo maombi tutakwenda kufanya maombi ya tohara. Tohara ni kuitenganisha Tanzania na madhabahu za adui, kwa sababu kuna madhabahu ambazo baadhi ya Watanzania wanazitumia kuzalisha uchafu. Halo, halo. Lakini tutamwambia Mungu ahakikishe haki inatendeka. Sema haki inatendeka. Biblia inasema haki inainua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Jeshi la polisi litoe fursa ya ulinzi kwa vyama vyote sawa. Tume ya uchaguzi ikatende haki. Na kumbuka haya maombi ambayo viongozi wametengeneza ndani ya wiki hii ni starter tu. Hebu sema ni kichokoo. Umechokozwa tu, alafu ni kama umechokozwa kujikuna, alafu anze kujikuna mfululizo mpaka ikulu inapata mtu wa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna maana ya maombi tukiomba patumalize, baada ya hapo wewe uende kuweka sherehe. Umechokozwa. Ni kama mama ambaye ametundikiwa drip la uchungu, aanze kuumwa uchungu mpaka kinaeleweka anapojifungua. Kabla sijaanza kufundisha, ili kwamba utakapoondoka hapa ujue hivyo. Wangapi wamenielewa? Amen. Na nasisitiza kidogo tu hivi. Tunapomaliza hili kongamano kuanzia leo usifanye maombi ya kubahatisha, kwa sababu ninasisitiza kwa ajili ya taifa. Taifa likikaa vizuri, kanisa litaabudu kwa uhuru. Amen. Ninawaomba sana, kila unapokuwepo usiache kuishughulikia tume ya uchaguzi kwenye maombi. Jeshi la polisi lisitumike tumike nje ya taratibu ambazo limewekewa. Ukikosea kulibana jeshi la polisi kwenye maombi, ombea kwingine unakoombea, bado mambo hayatakuwa shwari. Pamoja na tume ya uchaguzi. Siku ile nilisema kama kuna mausalama wa taifa hapa, wapo walioko usalama wa taifa, waichukue hiyo waifikishe, kwa sababu tunajua ili nchi hii itulie na mambo yakae vizuri kwenye uchaguzi. Hivyo ni vitengo viwili muhimu. Ngoja tumwabudu Mungu kama dakika moja tu au mbili, na baada ya kumwabudu Mungu mweleze Bwana Yesu vile unavyotaka kufunulia. Hata kama unaona ukirudi nyumbani ni mahali si pa amani, sahau. Muone Yesu yuko hapa na anakutazama, na mbinguni wamenyamaza, wanataka watusikie. Unapomwabudu Mungu, zamisha hisia zako, kumbuka alikokutoa na ujue ya kwamba singekuwa yeye wala wewe usingelikuwa hivyo ulivyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hebu piga huo wimbo. Hallelujah. Mwaka.
Hallelujah. Hallelujah.
Sana Mungu mweleze, mweleze kidogo tu, kama nusu dakika. Lako ametufunika, pendo lako limefunuliwa. E Mungu mtakatifu wa watakatifu wa kitakatifu, wewe mtakatifu wa patakatifu, mwenye enzi yote, lihimidiwe jina lako lililotuhuruku, lipewe sifa. Baba ni asante tena asante, kama jina langu lilivyo. Baba ni asante. Robo saka indorokokosaka liandarama saka robokosaka. Baba ni asante kwa ajili ya mpia breaking through uliyoiachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ni asante, asante kwa ajili ya malaika hawa uliowatuma ili watuhudumie. Asante Roho Mtakatifu. Baba ni asante kwa ajili ya upako na utiisho wako na roho ya kuelewa na roho ya kufundisha katika roho yako, ili tukutumikie tena katika jina la Yesu. Kama kuna jambo lolote miongoni mwetu ukitutazama unaona lijakaa sawa, ninaomba toba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu yako, damu yako, damu yako izungumze maneno mazuri kuliko ile ya Habili. Indorobosaka rakasaka rakasaka robosaka kambarabakora indorobokosiki inkanarabakanda rikokosaka riandaraboka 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 inkanarabakora katika jina la Yesu aliye pekee, achilia mpenyo kwa kila aliyekuja. Wakati wa Danieli usifungue kwa ajili ya siku hizi za mwisho, ili tupate zana za kutembea nazo katika jina la Yesu. Kila mtu alielewe neno kama maji. Ulimi wangu ni kalamu ya wewe mwandishi stadi, katika jina la Yesu. Unaweza ukakaa mahali katika jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Muongezee Bwana Yesu makofi. Yuko hapa. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Anipe neema ya kuchagua maneno ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaahirisha tu hili somo, wala sio tunalimaliza, kwa sababu siri za ufalme wa Mungu zina mapana yake na kina chake na marefu yake na kimo chake. Anachofanya Bwana Yesu ni kutufunulia kwa sehemu na kutupatia yale ambayo anaona kwa wakati huo yanahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tulianza nalo linasema ujue ufahamu wa maombi anaoutaka Mungu kila eneo katika siku hizi za mwisho. Ujue ufahamu wa maombi anaotaka Mungu tuwe nao kila eneo, kila eneo au kila ombi unaloomba katika siku hizi za mwisho. Maana yake Roho Mtakatifu anatamani tuwe na uelewa wa kimaombi karibu kila ombi tunaloingia kuomba, uelewa ambao utasaidia kupambana na teknolojia ya ulimwengu wa roho ya shetani anayoitumia wakati huu tulio nao, yaani katika siku hizi za mwisho. Teknolojia ya shetani imekuwa sana, ijapokuwa haijakuwa kumzidi Mungu, ila wana wa Mungu bado hatujapata pressure au msukumo wa kuingia kumuuliza Mungu atuonyeshe teknolojia aliyo nayo ya juu sana kuliko ya shetani tunapoingia kwenye maombi. Maana yake ukijaliwa kuwa na uelewa au ufunuo namna ya kuingia kuombea ombi unalotaka kuomba sawa sawa na maandiko, Ni ngumu sana ibilisi kukuzuia katika maombi yako, na ukibahatika hivyo itakuwa sio rahisi kupiga miayo mfululizo kwenye maombi. Itakuwa sio rahisi kusinzia au kuishiwa mate mdomoni au kutafutiza maneno, kwa sababu utakuta automatic yale maneno yanatiririka tu. Mwingine alisema nilikuta maneno yanakuja tu yanakuja tu, hata sijui yanakotoka. Utakuta unaomba kwa ufundi. Angekuweko mtu hapo angesema huyu ni msomi wa viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaona sentensi umezipangilia. Una uwezo wa kuomba hivyo kama umejaliwa ufahamu wa kimaombi ambao Mungu amekujalia, unaoendana sambamba na mabadiliko ya ulimwengu wa roho katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hivi, kwa nini zamani tulikuwa tunaomba sana kwa ajili ya taifa, lakini tulikuwa tunaona mambo wakati wa uchaguzi hayaendi kama tunavyoomba, lakini saa hizi tunaona angalau, hebu sema angalau, angalau mambo kwenye taifa hili yanakwenda sawa sawa na tunavyoomba. Maanake kuna watu ambao wamejaliwa ufahamu wa kimaombi, uelewa, ufunuo, wamefunuliwa namna ya kuombea ombi la uchaguzi, namna ya kuombea nchi. Na kwa kuomba hivyo manake hawabahatishi, ila wanalenga shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Nia yangu ni kwamba nikupe wivu. Kabla hujaingia kuomba ombi lolote, muombe Mungu, Mungu nisaidie, ili ombi niombeje chini ya mwavuli wa Roho Mtakatifu. Atakufunulia tu, atakwambia ombi hili ili upige sawa sawa, tumia na mstari huu, ili upige ngome sawa sawa, tumia na hapo. Atakufunulia tu. Ukishibishwa, ukilishwa, ukashiba huo uelewa, alafu kaingia sasa kuomba, Baba, katika jina la Yesu. Shetani hawezi akakaa karibu hapo, kwa sababu anakuta ni mtu ambaye umesimama kufanya mawasiliano na Mungu ukiwa umevikwa nyota zote na una silaha zote na una ufahamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni staili tunatakiwa kutembea nayo nyakati tulizo nazo. Amen. Ulipokuwa unaombea ndoa yako mwaka 80, sivyo unavyotakiwa uombee leo. Ulipokuwa unaombea watoto wako mwaka 72, mwaka 90, sivyo unavyotakiwa uombee hivyo leo. Mfumo wa maombi unatakiwa ubadilike, kwa sababu ukiombea vile vile kwa mfumo ule, ndio maana utakuta bado watoto hawabadiliki. Unasema huyu Mungu mwongo, alisema niombe, mbona hajajibu? Mungu aliweka sheria na taratibu. Anataka uombe kiploto, kimfumo, au tunasema uombe kifomula. Yaani kuna utaratibu ameutengeneza. Mwingine anasema shukuru naye Bwana. Biblia inasema Roho hutusaidia kuomba. Ni kweli kabisa, anakusaidia kupangilia sentensi sawa sawa na ule ufahamu ulio nao. Ndio maana nilisema kama huna uelewa wa kutosha kwamba Mungu anaponya ukimwi, hata wakikuletea mgonjwa wa ukimwi ukamwombea, utashangaa hajapona. Sio kwamba Mungu anashindwa. Mungu anaangalia kiwango cha uelewa. Akiona uelewa ulio nao ni wa kuombea malaria, ndio maana ukiombea wa malaria sawa sawa na huo uelewa ambao unaendana na Mungu, wa malaria anapona. Sema ehe. Sema ehe. Maana unanitaka niongee kitu. Sina maana kwenda hospitali ni vibaya. Amen. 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 Sina maana ni vibaya, sawa? Lakini mimi nilitengeneza mkataba na Bwana Yesu, nilimwambia sitaki kwenda hospitali. Labda kama niko mahututi wamenibeba wakati sijioni. Sikia, manesi msinikasikie na madokta. Ni vizuri kabisa, na ninyi ni watumishi wa Mungu, mnafanya kazi ya Mungu, lakini mimi nilikataa. Na inaruhusiwa kwa sababu ya uelewa, ufahamu nilionao. Wanangu wakiumwa sijawahi kuwanywesha kidogo.
Na mbinguni unaenda. Lakini najaribu kuonyesha uelewa wa maombi kwenye eneo hilo nilionao mimi. Mke wangu anaweza kaumwa na ukafikiri anakufa hapa sasa hivi, lakini mimi sijawahi peleka. Sina maana uige. Uige kama umeshapata uelewa namna ya kuomba mtu akiwa anaumwa. Sawa na mwingine kule Kenya juzi ameiga kufunga siku 40 kwa sababu amesikia kuna watumishi walioweza kufunga siku 40, amefia jangwani kwa sababu ameenda kufanya jambo ambalo bado hana ufunuo wa kutosha, hana uelewa. Halo, halo, halo. Ukipata CD zitawasaidia. Nikamwambia maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu yeyote, ameokoka hajaokoka, anayoyafanya huyo mwanadamu yeyote anafanya hayo mawasiliano ya kiugomvi au ya kimahitaji na viumbe na viumbe na viumbe visivyoonekana kwa macho ya kibinadamu. Kwa hiyo mganga wa kienyeji anapopiga ramli anafanya maombi. Babu wa kabila lolote anapotambika, wewe ukitokezea unamwona ni chizi anajisemesha na mtu usiyemwona, yeye pale anafanya maombi. Na nilikwisha kuonyesha kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasogea, Mungu akujalie uwe na uelewa wa maombi ya toba. Maombi ya toba tumekuwa na uelewa kiwango fulani, lakini Mungu kwenye semina hii alitaka tuongezee uelewa mwingine, akuongezee ujuzi mwingine wa maombi ya toba. Maombi ya toba maana yake unapotubu kwa ajili yako, unapotubu kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya mume wako, kwa niaba ya mtu yeyote, kwa niaba ya taifa hili, kwa niaba ya kanisa, ni kitu gani kinatokea katika ulimwengu wa roho? Tulipita, uliona. Mungu anajaribu kukuonyesha huo uelewa ili ujue kwamba oh, kumbe nikianza kutubu kwa ajili ya jeshi la polisi katika ulimwengu wa roho kitu gani kinafanyika. Ukiwa una uhakika huo na ukaingia kufanya, mimi nakwambia ni hatari hiyo itatokea kwa shetani, kwa sababu kutatokea mambo ambayo shetani hakutegemea. Neno lina nguvu unalolihubiri kama wewe unaliishi. Okay. Ukihubiri ukimwi unapona, kama kweli wewe huwa unaombea wa ukimwi wanapona, hilo neno linapotoka litatoka na nguvu kubwa. Haleluya, haleluya. Ukihubiri utoaji wa sadaka au fungu la kumi na vingine, kama kweli wewe ni mwaminifu, hilo neno litatoka na upako, kwa sababu shetani anaogopa unachoomba unakielewa, kwa sababu anajua hayo maombi unayoyaomba ukiyaelewa vizuri ni upanga unaokata kuwili, hawezi akasimama. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kabla hujaingia kuomba, jifunze vizuri hilo ombi, namna ya kuomba. Ahadi za Mungu zinasemaje kwenye hilo ombi? Unasimamaje? Unapiga wapi? Unabomoa wapi? Unajenga wapi kwenye hilo ombi? Ukiwa na uelewa huo ukaingia upande huu, mnanielewa? Maombi ya toba, unapoingia kutubu kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu yeyote, unafanya mapinduzi. Amini usiamini, kama bendera ya shetani ilikuwa inapepea kwa mume wako ya pombe, ukichukua mzigo wa kuomba toba kwa ajili ya hiyo dhambi yake ya pombe, na kuambia bendera ile ya pombe inashushwa, inapandishwa ya wokovu. Unasema shukuru ndio, utashangaa ghafla ameanza na kuwa na hofu. Kama alikuwa anakuja na bia nyumbani ataziacha. Kama amekunywa pombe atatafuna kitunguu. Ndo anabadilika hivyo, chochea huo. Kwa sababu unapofanya toba unapindua. Kasomeni vizuri ile Ezra 10:1, karudieni kuisoma, mtaona kimefichwa kitu cha ajabu pale. Haiwezekani Ezra amekaa tu hapa kanisani peke yake, hajapeleka matangazo mjini na magari, anatubu tu, alafu ghafla nchi nzima, nchi nzima. Na Biblia inasema watu wote, haijalishi punguani wa akili, haijalishi ni kiwete, haijalishi zezeta, haijalishi teja mlaunga, Biblia inasema wote walikuja hapa. Lazima ujue kuna nguvu ya ajabu. Ukiwa na uelewa huo kwenye maombi ya toba, alafu kaingia kuyafanya, utaniambia kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee kidogo tohara ya nchi ya Tanzania. Mungu anataka tupate uelewa wa kuiombea Tanzania kwa staili ya maombi ya kuitahiri Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo haijatahiriwa bado. Ndio maana Mungu kuna vitu anataka kufanya vinakwama. Na tunaposema haijatahiriwa bado, tuna maana kuna watu mahususi waliowekwa wasimame badala ya Tanzania kiserikali. Karibu robo tatu hawajatahiriwa. Mtu ambaye hajatahiriwa moyo wake, maana Biblia inasema mkatahiriwe mioyo yenu ya ndani ya nyama. Lile neno kutahiri maanake ondoa sehemu inayozalisha uchafu, tenganisha ili uchafu usiwe na mahali pa kujizalisha tena. Nchi ya Tanzania inahitaji tohara. Ni kibiblia kabisa. Nilisoma mlango wa 60 katika Isaya, tukaona mstari wa kwanza, Mungu anaitaka Tanzania iangaze, giza litaifunika dunia, Tanzania peke yake nuru itainuka. Na Mungu anasema inatakiwa Watanzania wote wawe watu wenye haki. Kwa nini ndani yake kuna wanaoua albino? Kwa nini ndani yake kuna wanaokula hela za serikali? Ni kwa sababu kuna watu miongoni mwa Watanzania ambao walitakiwa wasimame kama chata kiserikali, waonekane kwamba hawa ni Tanzania. Yaani akienda Marekani wanaona Tanzania imeenda Marekani. Hao watu walio wengi hawajatahiriwa. Kutotahiriwa manake ni hawajatenganishwa na madhabahu zinazowasaidia kuzalisha uchafu kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia bosi fulani kabaka ofisi, ujue huo ubosi wa benki kuna madhabahu alienda kujiconnect nayo ikampa huo ubosi, na matunda ya ile madhabahu, zawadi ya ile madhabahu lazima imzalishie uchafu wa kubaka wafanyakazi. Sikia, ukisikia kuna kiongozi anaua albino ili achaguliwe, ujue kuna madhabahu aliyojiunganisha nayo ambayo inatengeneza huo uchafu. Anatakiwa atahiriwe. Hebu sema atahiriwe. Hebu sema atahiriwe. Maombi ya kumtenganisha huyo bosi wa benki, huyo kiongozi wa siasa, tunamtenganisha na hiyo madhabahu. Hicho kitendo cha kumtenganisha tunaita ni maombi ya kumtahiri. Tanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hao ambao wanazalisha huo uchafu ukiwauliza wasingependa. Hebu sema wasingependa. Ila kwa sababu sisi tunaotakiwa kuwasaidia hatujapeleka msaada. Huwa nafundisha somo la nguvu za Mungu, nguvu za kibinadamu na nguvu za giza. Huwa nasema hivi, mtu akiona hajapewa msaada wa kumsaidia, hajaelekezwa nguvu za kumsaidia kufanikiwa duniani, uwe na uhakika atatafuta za giza. Hebu sema za giza. Sasa wewe usimshikie bango na kumlaumu na kumshutumu kwa una busara. Huyo mtu mpaka katafuta za giza, alikuwa anatafuta nguvu za kumsaidia, hakuwapata watu wa kumwelekeza nguvu sahihi. Ndio maana kaenda huko. Angeelekezwa kwamba za giza zinasaidia, ila ziko zilizo bora zaidi ambazo ni nguvu za Mungu, na akapewa masharti yake mepesi. Angeachana fasta na za giza, angechukua za Mungu. Haleluya! Walio wengi hapa Tanzania wanakwenda kwenye madhabahu za giza, wanajiunganisha huko, Ili wapate vyeo vya ubunge, kwa sababu sisi tuliookoka hatujawaonyesha madhabahu iliyo sahihi, ili waweze kwenda huko wajiunganishe, waweze kutawala kwa usalama. Oh, haleluya! Tanzania ni kama wana wa Israeli waliotoka Misri wanakwenda Kanaani. Tanzania inatakiwa iende Kanaani. Kuna Kanaani ya Tanzania. Tanzania inatakiwa ifike Kanaani gani? Kanaani ya elimu nzuri, Kanaani ya maisha bora, Kanaani ya hospitali nzuri, Kanaani ya miundombinu mizuri, Kanaani ya utawala bora, Kanaani ya jeshi la haki. Ili Tanzania ifike huko, iko safari. Hebu sema lazima iwe safari. Na safari ndiyo mchezo wa siasa, kwa sababu siasa inapopigwa mnatafuta akina Musa wa kuwapeleka mahali, mnatafuta wasaidizi wa Musa kuwapeleka mahali katika taifa la Tanzania. Waisraeli ambao ni wa Tanzania nao wako kwenye msafara huo, wanataka waifikie Kanaani ya Tanzania. Miongoni mwao hawajatahiriwa. Wana wa Israeli walipotoka Misri, sio wote walikuwa Waisraeli waliotahiriwa. Wanapotoka Misri, kuna Wamisri walitoka pale waliongozana nao. Kosa sio Wamisri kuongozana nao, kosa ni Musa hakufanya haraka kuwatahiri wa Misri, maana wakishatahiriwa jina linabadilika hapo hapo, badala ya kuitwa Misri anaitwa Mwisraeli, kwa sababu ili uitwe Mwisraeli ilikuwa lazima utahiriwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waliokuja jana nilitengeneza hapo uone, nilikusomea Hesabu 11:4, anasema kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena. Kuna Waisraeli na kuna mkutano wa wafuasi. Unawafuata kina nani? Unawafuata Waisraeli. Ukisoma Kutoka 12:37 38, anasema wana wa Israeli wanapotoka pale Misri, wanapotoka pale na kundi kubwa la watu waliochangamana mno nao wakaongozana, wakawafuata. Maanake kuna Wamisri ambao walikuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana Musa akisema, jamani, mvua ya mawe na moto itapiga, mazao yenu yataharibika. Farao wakati anapuuza zaa, hakuna hiyo. Kuna Wamisri walikuwa na hofu, wanaenda wanatoa mazao yao wanaweka ndani. Hao ndio saa Waisraeli wanaondoka wakisema, jamani, tumetambua Mungu wenu ana nguvu, tunaona tukibaki hapa tutakwisha, mturuhusu tuende na ninyi, chukueni na hela hizi, chukueni na dhahabu hizi, chukua na mbuzi hizi, jamani, turuhusu. Musa alikubali. Lakini ukiendelea ule mstari wa 47, 44, 47 mpaka ule chini mlango ule wa 12, Mungu anatoa maagizo ya Pasaka na anatoa maagizo ya kuwatahiri wale ambao sio Waisraeli wameamua kufuata huo msafara. Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33 anasema hivi, tusidanganyike, mazungumzo mabaya huwa yanaharibu tabia njema ya Hawa Wamisri ambao Musa alikubali kwenda nao lakini hajawafanyia tohara, ndio waliokuwa kwazo, ndio waliomvuruga hata Musa akakosea. Leo punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nasema kisha mkutano wa wafuasi uliokuwa kati yao ukashikwa na tamaa. Maanake hawa ni Wamisri, walitamani nyama wakanung'unika. Wana wa Israeli nao, maanake wana wa Israeli wakasikia hawa wenzao wanavyosema, nao wakaambukizwa, nao wakaiga. Ukiona kuna watu wanakuja hapa tunawaombea na tunawekea mikono wanapata ubunge na wameokoka vizuri na wanasema tutawawakilisha, wakidumbukia kule ndani wanaharibikiwa. Ujue wakifika kule ndani wanakutana na mkutano wa wafuasi. Maanake nini? Wanakutana na Watanzania ambao hawajatahiriwa mioyo yao.
Wana mazungumzo yao mabaya ya wale wa Tanzania yanabadilisha tabia njema ya huyu tuliyemwombea apewe ugumu. Haleluya! Haleluya! Sikia, ukiona mtoto wako ana tabia chafu mtaani wakati hakuwa nazo, ujue Biblia inasema ukiona mwanao anafanya mabaya, ujue ana marafiki watundu. Sasa utateseka sana kumtenganisha naye kwa sababu tayari ni marafiki wako. Hatuna shimo la kuwatupa walokole tulio nao ambao hawajatahiriwa. Shimo hilo hatuna, mlango haujafungwa bado. Yesu ametupa upanga mkononi wa kuwafanyia tohara. Tohara manake ni tunawatenganisha na madhabahu, tunazipiga zile madhabahu ambazo wanazitegemea. Tukipiga tunawaambia halo hapa, oh, haleluya, haleluya. Walimvuruga Musa. Anaopita nao jangwani walimtesa sana, mpaka Musa anajibu kwa hasira mbele ya Mungu, anasema wewe Mungu unanizilia watu, kwani mimi ndiye niliwatungisha mimba tumboni mwao? Maana ulifika muda Mungu na Musa wanatupiana mpira. Saa ile Musa yuko mlimani, Mungu amechungulia kule, amekuta amebadilika. Mungu anamwambia Musa, angalia watu wako hao, watu wako hao uliowatoa, hao uliowatoa Misri. Na Musa saa nyingine naye alikasirika akasema, kwani mimi niliwatungisha mimi? Kwa nini walimsumbua sana Musa? Kwa sababu Musa aliongoza watu ambao hawajatahiriwa. Mioyo yao ni viwanda vya kuzalisha uchafu. Wana wa Israeli hawakuwa na tabia ya manunguniko, hawakuwa na. Kama ya manunguniko ingekuwa tabia ya wana wa Israeli, wangenungunika pale Misri wanapokula kibano kikali, kwa sababu pale Misri walikula kibano kikali kuliko huku jangwani. Jangwani walikosa tu maji tu na kanyama, wakati ilikuwa simple tu. Unasema simple namna gani? Ilikuwa rahisi kwa sababu kama wamekosa maji wangetumia tabia waliokuwa nayo pale Gosheni, pale Misri Gosheni. Misri Gosheni walipokuwa wakiteseka sana, Biblia haisemi kwamba walikuwa wananung'unika. Biblia ilikuwa inasema wanalia kwa kuugua. Maana walikuwa wanafanya maombi ya kuugua, wanamwambia Mungu tujibu, na Mungu alikuwa anasikia anawajibu. Kwa nini leo jangwani wamekosa nyama, wamesahau ule utaratibu wa kuomba, wananung'unika? Wana marafiki watundu. Mtoto wako kama na akili akiwa na marafiki ambao darasani wanapata 0 0 0, uwe na uhakika huyo mtoto wako baada ya miezi miwili naye ataanza kufeli. Mtoto wako kama alikuwa zezeta akawa na marafiki wenye akili darasani akashinda nao miezi miwili, uwe na uhakika na yeye ataanza kufaulu. Haleluya! Farao alikataa, aliwatengea kitongoji cha kwao. Ndio maana tabia zao zilikuwa nzuri. Lakini kwenye safari hii ya kwenda Kanaani walichanganyikana, tabia zikachanganyika. Musa alisumbuliwa na watu ambao anasafiri nao hajawatahiri. Msikilize viongozi wako. Mkiona kuna watu wanawasumbua, mjue kuna madhabahu hamjawatenganisha nazo. Kitendo cha kuwatenganisha na hizo madhabahu kibiblia, mnatahiri mioyo yao. Haleluya! Haleluya! Usilete mchezo kumtenganisha mtu na madhabahu yake. Ukoo mzima utalalamika. Nakumbuka wakati niko na mke wangu siku moja namfanyia maombi ya kumtenganisha na uzazi wa kimatambiko katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia Mungu, nafuta jina lake kwenye orodha ya majina yaliyowekwa kwenye ile madhabahu ya yule mzee, nafuta. Usiku tumelala, mke wangu ananiambia aliota ndoto, mama yake mkubwa akaja akamwambia, ina maana wewe unajitenga na sisi. Usilete mchezo kumtenganisha mtu na madhabahu, maanake unafanya tohara. Unapofanya tohara kuna maumivu fulani. Haleluya, haleluya! Ni maombi tunakwenda kuomba, si dakika nyingi hapa tu, tuwatenganishe viongozi wa siasa na madhabahu walizojiunganisha nazo, tuzipige. Tukizipiga hawana kwa kwenda. Kama hawana kwa kwenda, uwe na Hakika watauliza mchungaji wa kweli hapa Tanzania yuko wapi? Aniwekee mikono ili nikapate ubunge. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Musa aliongozana na watu ambao hajawatahiri. Ukisoma Joshua mlango wa 5, Joshua alipokabidhiwa kuendesha lile kundi akasema, hapa nimepata ufunuo. Haleluya. Haleluya. Siwezi kuongoza watu wasiotahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma lile eneo ukiwa chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu utaona Biblia inasema Joshua aliwatahiri Waisraeli wote waliozaliwa njiani hawajatahiriwa, na wengine ambao walikuwa sio Waisraeli walitoka Misri hawajatahiriwa, akawatahiri, akakaa hapo nao kwa muda wa siku nyingi kidogo mpaka vidonda vyao vikapoa, ndipo akasema twende safari. Haleluya! Kama tunataka Tanzania tufike mahali ambapo Nyerere alituanzishia. Watanzania walikuwa wazalendo. Tanzania ilisifika Afrika nzima. Watanzania walikuwa wakarimu, wanapokea wakimbizi, mgeni akija wanamtunza. Tanzania walikuwa wanaoneana huruma, hakuna anayemnyanyasa mwenzie. Nyerere alitutengenezea msingi na Mungu alimtumia. Ili turudi mahali hapo, lazima tuwatahiri hawa wenzetu waliozaliwa njiani hawajafanyiwa tohara, na kuna wengine tulianza nao uhuru hawajafanyiwa tohara, jiunganisha nazo, lazima tubomoe, tuwatenge nazo, ziwachukie, mabadiliko yatakuja. Oh, haleluya! Maarubino hawatauawa tena. Ukiona arubino anauawa, usimchukie mwanasiasa, ichukie madhabahu ambayo anaenda kuiomba ubunge, inamwambia leta arubino. Hiyo shwari. Haleluya, haleluya! Kama unaelewa, mpe Yesu utukufu wake. Bwana chekechea kiroho utamkimbia, utamfukuza. Lakini kama una ufahamu wa maombi ya kutosha, fanya tohara. Ujue alifufuliwa kama Lazaro, lakini hakufunguliwa sanda. Hicho kitendo cha kumfungua sanda unamtenganisha na madhabahu za kale, maana kuna mtahiri moyo wake. Haleluya, haleluya! Watanzania hao majambazi usiwachukie. Hata ukiona wametoa picha kwenye gazeti usimkasirike. Chukua vizuri jina lake pale, kashughulikie kwenye maombi. Unamkomboa, unaondoa kitengo kinachozalisha uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nieleze hivi kidogo afu tuingie kuomba. Tuwaletee maji yenye waasi, tuwatokezee maji yenye waasi. Wanasema Musa alijiinua, ndio maana Mungu alikasirika. Hiyo sio dhambi aliyofanya Musa. Musa aliposema tuwatokezee maji yenye waasi, alikoti, alinukuu alichoambiwa na Mungu. Maana Mungu alisema mtawatokezea watu maji. Kwa hiyo aliposema tuwatokezee maji yenye waasi, alikuwa perfect, alikuwa yuko sahihi kabisa, wala hakufanya dhambi. Niliwaambia tu tupunguze kidogo kusoma Biblia kiinjilisti. Soma kiinjilisti unapoenda kuhubiri pale kijiweni, lakini unaposoma kwa ajili ya kulisha roho yako, soma kama mwanafunzi aliye chini ya Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachambua hili ili uone linavyosaidia kuiombea Tanzania. Kwa sababu saa zingine unaweza kusema huyu kiongozi kafanya kosa hili, kumbe kosa sio hilo, kuna kosa lenyewe. Kumbe unapoteza muda, ilibidi ulenge shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mlango wa 20 katika Hesabu. Natumia tu kama dakika 10 hivi au 8, alafu tunaingia kuomba, kwa sababu leo nataka tuombe zaidi. Nataka tuombe zaidi. Hesabu, kitabu cha Hesabu mlango wa 20. Kitabu cha Hesabu. Sasa leo nakuwa kama natoa homework, kwa sababu kuna mistari mingi nataja afu usisome. Ni kwa sababu ya muda tulio nao.
Bwana Yesu asifiwe. Unaruhusu nisome? Nisome kidogo hapo, wala usiogope, si muda mrefu namaliza. Angalia ule mlango wa 20, tuanze ule mstari wa 3. Tungeweza kuanza ule mstari wa kwanza, lakini kwa sababu ya muda. Watu wakashindana na Musa. Lile neno wakashindana, sio walipigana ngumi. Amen. Walirushiana maneno ambayo yale maneno wanavyorushiana yameambatana na nguvu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakashindana na Musa, wakanena wakisema, ingekuwa heri kama tungelikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mumewaleta? Uwe unasikiliza vizuri hicho Kiswahili. Mbona mumewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe, ili tufe? Mbona mumewaleta, mbona mumewaleta kusanyiko hili la Bwana katika jangwa hili ili tufe, ili tufe. Sikiliza vizuri, ili tufe huku sisi na wanyama wetu. Na mbona mmetupandisha kutoka Misri kutuleta hata mahali hapa pabaya, si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga, wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata malangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akanena na Musa akisema, twaa ile fimbo uwakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, wakawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa mkono wake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao. Kabla sijaendelea na kuuliza swali, alichofanya Musa ndicho alichoambiwa? Tumesoma wote hapo, alichofanya Musa ndicho alichoambiwa. Lakini maji, Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Usicheze na heshima ambayo Mungu anawapa watumishi. Ni kama heshima ya mume na mke. Ndoa ambazo wanaishi vizuri, mara nyingi mke akimkosea mume wake, mwanaume aliye na busara hawezi akamfokea mbele ya watoto, kwa sababu anaona akifokea mbele ya watoto, watoto wataanza kumdharau mama yao. Anamuitia chumbani. Hebu sema anamuitia chumbani. Alafu huko ndiko wanatengeneza maneno. Hata kama alikuwa na wanakanyana kule chumbani, mgeni akiingia hodi watatoka wanatabasamu. Haleluya, haleluya! Sikia, itakusaidia. Karibu na maliza. Sikia vizuri. Musa amefanya ambacho hajaambiwa, lakini maji yametoka. Mungu anasema ugomvi wa mimi na wewe, wewe kama mke wangu hauwezi kufanya watoto walale njaa. Chukua hela zikanunue mchele watoto wale, sisi tutapeana piki, tutapeana darasa chumbani. Nachotaka kusema, Biblia inasema watu wakashindana na Musa. Sikiliza mtego mwingine hapo, kitendawili kingine hapo. Watu, ili ujue huyu, hawa watu waliokuwa wanaongea sio wa Misri. No, sio Waisraeli. Hebu sema sio Waisraeli. Ni pale anaposema mbona mumewaleta kusanyiko hili la Bwana hata katika jangwa hili? Mbona mmewaleta kusanyiko hili la Bwana? Kusanyiko hili la Bwana mmewaleta huko katika jangwa hili ili tufe kwa kiu cha maji. Anajua kwenye kufa kwa sababu ya kukosa maji wote tutakufa, lakini yeye kwenye kusanyiko la Bwana hayumo. Hebu sema hayumo.
Msuguano katika ulimwengu wa roho. Kuna roho alikuwa anamrushia Musa, roho za kusahau, roho za mazoea, roho za kutofanya kama Bwana anavyotaka. Ndio maana Musa kwa mara ya kwanza anakosea. Ukisoma Biblia kutoka mpaka hapo, hutaona watu hao wa Misri wakiongea na Musa uso kwa uso. Ni hapa ndipo waliongea uso kwa uso. Huko nyuma walikuwa wanawatuma Waisraeli, wao walikuwa hawawezi kumwendea Musa, lakini hapa walifanikiwa kumwendea. Walipomwendea, walimwendea wamejipanga shindana na Musa, maanake wanapoongea naye kuna roho walikuwa wanamrushia za usahaulifu. Na ndio maana baada ya hapo Musa anasahau alichoambiwa, na badala ya kwamba arudi amuulize Mungu tena, anaamua kutumia uzoefu. Hebu sema uzoefu. Hebu sema uzoefu. Ndio maana Musa anaambiwa na Mungu, chukua fimbo, nenda kwenye mwamba, kwenye jiwe, temu hii usipige, temu hii zungumza, liambie jiwe, wewe jiwe, nimeambiwa utoe maji, toa maji niwanyweshe watu. Wana wa Israeli walipotoka Misri walipata shida ya maji mara tatu. Sema mara tatu. Mara ya kwanza ni katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15, wamevuka tu ile bahari ya Shamu, wametembea pale. Ngoja tusome ili kolea vizuri. Mlango ule wa 15 kitabu cha Kutoka. Mlango ule wa 15 kitabu cha Kutoka. Unaniruhusu nisome? Mstari ule wa 25. Wewe ukitaka unaweza kusoma zaidi. Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika maji hayo, katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Hii ni mara ya kwanza wanapata shida ya maji. Wanatamani kunywa maji, maji wanayoyaona ni machungu. Mungu akamwambia kata tawi la mti, tupa humo kwenye maji, ghafla yatakuwa matamu. Ni kama kule kwetu Ukinga kuna mboga moja tunaita eliombo au elidubugitsi. Ukilipika hivyo hivyo peke yake ukala, utajikuna mpaka ambako huwa hawajikuna. Kuna mmea mmoja unaitwa elilopolo au ondopolo. Kwa hiyo ukipika hilo liombo, unachukua huo mmea unatia mle. Ukila hiyo mboga hutaiacha, nitakwambia. Hutaiacha, ni tamu hujawahi ona. Lakini usipotia huo mmea unaitwa ondopolo, utajikuna mpaka utaelewa nini maana ya kula hiyo mboga. Musa akaambiwa kata tawi. Mmemaliza kucheka. Haleluya. Musa akaambiwa kata tawi, akakata akatupa kwenye maji, maji yakawa matamu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni mara ya kwanza wamepata shida ya maji. Mara ya pili ni pale pale, sio mbali sana. Unafungua mbele kidogo mlango ule wa 17. Tusome kuanzia ule mstari wa 6, maana tukisoma sana tunachelewa. Mlango wa 17 mstari wa 6, kitabu kile kile cha Kutoka. Hii ni shida ya maji mara ya pili. Tazama mstari wa 6 anasema, tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga. Hebu sema utalipiga. Utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Hii ni mara ya pili wanapata shida ya maji. Sasa angalia, Mungu hazoeleki. Hebu sema hazoeleki. Mara ya kwanza wamepata shida ya maji, anasema kata tawi, tupa kwenye maji ya machungu, maji yatapona, yatakuwa matamu. Ikafanyika hivyo. Temu hii hamuonyeshi tena maji machungu aweke majani. Temu hii anamwambia beba fimbo, nenda kwenye lile jiwe, kwenye lile jabali, kwenye ule mwamba upige. Ukipiga maji yatatoka. Badala ya kutoa cheche, lile jiwe halitatoa cheche, litatoa maji. Na ni kweli alipopiga maji yakatoka. Temu hii anamwambia usipige, usiweke mti, wewe sema nimepandisha kiwango cha upako. Utazungumza, jiwe litatoa maji. Yeye akasahau alichoambiwa. Waliomsaulisha ni wale walioshindana naye.
Walimpelekea roho ya usahaulifu. Alipoona amesahau akashindwa, hata sielewi kwenda muulize Mungu pale uliniambiaje? Akaamua kutumia uzoefu, maana alijua ameshawaahidi watu kwamba anawatokezea maji. Akirudi tena kwa Mungu ataonekana amepoa kiutumishi, ataonekana amepoa kiutumishi. Akaamua atumie uzoefu, akakumbuka kuna siku nilipiga, akapiga, akabongodoa mara mbili, akaona kweli ametoka. Fanya akosee ni hao alioongozana nao bila kuwafanyia tohara. Kama kuna watu tutatembea nao ndani ya fellowship miaka 10 bila kuwatahiri mioyo yao, bila kuwatenganisha na madhabahu, watatusumbua, mwisho wake watatukwamisha na sisi. Tunatakiwa tuingie kazini sasa. Kama Tanzania hii tutatembea na watu ambao hatujawatahiri, bado wanaua albino, bado wanaiba pesa za serikali. Hata hawa tunaowaita UKAWA, kama tutawapa serikali alafu hatujawafanyia tohara, lazima watatupeleka mabaya. Lazima saa hii kuanzia leo tuingie kwenye maombi, tuwafanyie tohara viongozi wote wanaotafuta uongozi kwa njia ya siasa. Tukiwatahiri, Tanzania itanyooka. Kanani tutafika, Kanani ya shule nzuri, Kanani ya hospitali nzuri, Kanani ya uchumi mzuri. Nini? Kwa sababu tumewatahiri. Hebu mpe utukufu Bwana Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Labda wamewaletea mkuu wa mkoa humuelewi vizuri, wala usimchukie wala usigombane naye. Shughulikia madhabahu, mtenganishe. Labda wamekuletea mchungaji kwenye dini yako humuelewi vizuri, usigombane naye. Ukigombana naye utaonekana unapiga vita vya mwilini. Haleluya, haleluya. Ukiona mchungaji anaenda tofauti na waliookoka hapo kwenye dini yenu, ujue kuna madhabahu inayozalisha huo uchafu anaofanya. Tai, beba panga. Tai. Unatairi namna gani? Piga hiyo madhabahu. Mwambie Mungu, hata kama ni madhabahu ya ukoo wao au ni madhabahu ya mganga fulani alienda au ni madhabahu ya askofu wake, piga. Ukishapiga utaniambia kama huyo mchungaji ataendelea na hovyo hovyo hiyo. Huyo ni mtu mzuri. Haleluya. Oh, unajua huyo jamaa tumemchunguza, tumeona na hajakaa sawa, unajua anakotupeleka sio kwenyewe. Hivi mimi nashangaa, umepewa sana tena upanga mkali, unalalamika panya inakusumbua, unalalamika nini? Okay, inawezekana kwa sababu hujaelekezwa namna ya kuitumia hiyo panga, ndio unaelekezwa. Biblia inasema katika Danieli, yule mfalme aliambiwa na malaika, hii adhabu tuliyokupa sio sisi malaika tulipenda. Kuna walokole wako hapa kwenye nchi yako ndio wamekupigisha kwake. Haleluya, haleluya. Yesu alipomfufua Lazaro, angalia alichosema. Akasema, mimi pamoja na kwamba nina mikono ya kumfungua sanda Lazaro, sitamfungua. Petro, Yohana, Yakobo, Simeoni, Mathayo, fungueni huyu sanda. Yesu akishaokoa watu anatupa nafasi ya kuwafungua sanda. Tunawafunguaje? Tunawafanyia tohara ya moyo. Tohara ya moyo ni namna gani? Tenganisha na madhabahu wanazozitegemea. Piga madhabahu, watakosa kwa kwenda, watakuja kwa walokole tu ili wapigwe pa. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu ananisumbua. Kuna madhabahu kajiunganisha nayo. Inawezekana alichepuka siku moja kwenye mchepuko yule changu doa, kamkorogea vya kumkorogea vilivyotoka kwenye madhabahu fulani. Piga hiyo. Uone kama tasumbua tena. Haleluya. Haleluya. Huwa nikiongea na wanawake nawaambia hivi, nyie kina mama saa zingine mnanichekesha kweli. Mtumishi, ndoa inasumbua. Okay, kwa sababu hukuelewa. Chai unampikia we mwenyewe, kitanda unamtandikia mwenyewe, bafuni maji unapeleka mwenyewe, kila kitu, nguo unanyosha mwenyewe, bado unasema nakusumbua.
Angalia, una fursa nyingi za kumbana. Unambana maanake siku nyingine chukua hizo nguo weka kwenye dishi, unavyozifua nena kwa lugha ramaka shekerebeka. Leo naweka limbwata ya Bwana Yesu, akivaa tu anione. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pika chai huku na nena kwa lugha. Leo naweka upako wa Bwana Yesu, badala la limbwata la mganga, leo naweka upako uliotoka kwenye madhabahu ya Yesu. Akinywa tu aone chai tamu kama mimi nilivyo. Unajua, utaniambia kama kesho atakusumbua. Hiyo ni njia mojawapo ya kupiga madhabahu za watu mlionao ambao hawajatahiriwa. Neema ya Bwana yanitosha, neema ya Bwana yanitosha, neema yako, neema Bwana yanitosha, neema yako, neema yako Bwana, upendo katika taifa la Tanzania wanitosha, upendo wako, upendo wako Bwana wanitosha, upendo wako, upendo wako Bwana wanitosha, Twende tupige madhabahu. Nimepokea taarifa kwenye Facebook saa 5 asubuhi leo. Nimeona polisi wakikung'uta waandishi wa habari na tume ya uchaguzi. Nataka tupige madhabahu wanakoenda kuinchaji power za kusumbua. Kwa sababu kishaona mtu afuati sheria alizofundishwa chuoni. Wale watu wa rushwa wanasema elimisha, zuia, pambana. Maana kupambana ni process ya mwisho. Ukishaona mtu anakimbilia kupiga, hata hajatoa maelekezo ya kutosha, hata hajawaelekeza watu vizuri, hajawaambia kwa nini anawanyang'anya haki yao ya kuandika habari kwa kuwaambia wasiingie mahali, anapiga tu. Ujue kuna madhabahu wanayojivunia. Nataka niseme hivi, hata kama tumesimama hapa, unapotuma moto uende Ikulu unafika. Kama kuna madhabahu ambayo sio ya Mungu itafumuliwa tu na moto. Unapotuma moto uende Dodoma utafika. Hata kama ni liamba la Mfipa au Kinga au kule bahari ya Hindi, moto utaenda hata kama ni Tanga. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, kwa sababu masikio ya ulimwengu wa roho yanasikia wanachoongea Marekani sahihi. Hata mdomo wa ulimwengu wa roho unapotuma vitu, unatuma bila kujali umbali. Usilete mchezo. Nataka tupige madhabahu. Amen. Amen. Kama una ndugu yako kajiunganisha na hizo madhabahu na anatafuta ubunge, bora umwombee toba kabla hujapiga. Haleluya. Tume ya uchaguzi madhabahu, tutatumia dakika 1.5 au 2 tupige, na utatuma moto. Biblia inasema Mungu katika Ufunuo ule mlango wa 11 mstari wa 5 anasema, na mtu akitaka kuwadhuru moto utatoka katika vinywa vyenu na kuwala hao adui. Maana unavyosema naunguza, kuna moto unatoka. Kwa hiyo tuma moto, fumua, lipua kwa kumaanisha. Lakini katika Yeremia ile 1:9 na kuendelea hadi 10 kule, anasema nimetia maneno kinywani mwako ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize. Ili hao wanaongea kibabe na matusi, na wengine nimesikia wanaongea, mimi siwajui ni akina nani na wanatoka nyumba ipi. Watu tutafunga bao la mkono ili wasiongee lugha za kiburi, kung'uta madhabahu wanazotengeneza. Haijalishi hiyo madhabahu ni kaburi la sharifu fulani au kaburi la mtu fulani. Tutumie dakika 2 au 1. Bomoa mwenyewe Bwana, bomoa mwenyewe, bomoa mwenyewe, bomoa mwenyewe, wewe Yesu bomoa. Yupo hapa Yesu. Bomoa. Hebu mwambie, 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 bomoa mwenyewe, bomoa mwenyewe.
Hebu piga makofi, piga kelele, ngoma zimeanguka, ngoma zimeanguka, ngoma zimeanguka. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, hebu sema hivi, asiwepo tena
Asiwepo tena
atakayejenga madhabahu zingine.
atakayeijenga madhabahu zingine.
Wewe ardhi, atakayejenga madhabahu zingine ukamkatae, ukamlipue, ukamlipue.
Wewe ardhi, atakayejenga madhabahu zingine ukamkataa, ukamlipua, ukamlipua.
Tangu leo, tangu leo, tangu leo, madhabahu zao zikafutwe na kumbukumbu lao lisionekane tena
Tangu leo, tangu leo, tangu leo, madhabahu zao zikafutwe na kumbukumbu lao lisionekane tena katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Hapo tulipobomoa
Hapo tulipobomoa tunajenga
tunajenga madhabahu za Bwana Yesu,
madhabahu ya Bwana Yesu, madhabahu ya Bwana Yesu, hofu ya Mungu na utiifu wake katika jina la Yesu.
madhabahu ya Bwana Yesu, hofu ya Mungu na utiisho wa Mungu katika jina la Yesu. Tunawafadhaisha waganga wa kienyeji,
Tunawafadhaisha waganga wa vienyeji, tunawatia wazimu, tunawagonganisha, tunageuza mioyo yao imrudie Mungu juu.
tunawatia wazimu, tunawagonganisha, tunageuza mioyo yao ikurudie Mungu aliye hai. Hebu piga makofi. Hebu twende tumwambie Mungu tunaomba haki, tunaomba haki. Jeshi la polisi ulilazimishe wewe Mungu, ulilazimishe kutenda haki. Mungu tunakuomba, tume ya uchaguzi uilazimishe kutenda haki. Wasipotenda haki waumwe ghafla, wasipotenda haki waone wanaungua matumbo yao na moto wasiouona. Amen. Wasiwatii wakubwa wao badala ya kumtii aliye juu. Tengeneza huo utiisho. Kama nawaza kuiba kura, aone usiku ndoto ni za vitisho, aone anatishwa na malaika. Kama nawaza kupiga watu bila kufuata sheria, aone malaika yuko nyuma. Hebu mwambie Mungu tunaomba haki itendeke, na atakayepuuza umfuatilie na kumsimamia. Hebu twende
Katika jina la Yesu Kristo, wafuatiliaji wa mtu kwa mtu, wa nyumba kwa nyumba, kuanzia sasa wakawafuatilie tume ya uchaguzi watakapotembea, tume ya uchaguzi watashikwa, watakamatwa,
katika jina la Yesu. Haki yako, haki yako haki yako, haki yako, haki yako, haki yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, haki yako, haki yako, haki yako
uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako, katika jina la Yesu, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, roho ya
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
salani, njia zao, mipango yao ikafichuliwe, ikafichuliwe, kwa jina la Yesu,
Ee Mungu, walazimishe, wakatende wakatende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaopiga wenzao kinyume cha taratibu wakashughulikiwe na malaika watakatifu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu mwambie Mungu hivi. Naona mtumishi amegusa kidogo. Hebu mwambie Mungu hivi, yeyote anayetaka kuiba. Umewaiona mtu anafanya ugoni kwenye jua linawaka uwanjani? Anayetaka kuiba na mpango wote wanaopanga, Mwambie Mungu tunafunua malinda yao. Lolote wanalolisema chini ya dari tunaweka, tunaongelea juu ya dari. Mwambie Mungu tunafunua wezi. Yeyote atakayetaka kuiba akakamatwe peupe. Peupe mchana.
Korabasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Waliokupanga
Roho ya wizi,
Macho yao yanaangalia giza, yanaangalia giza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwambie Mungu tunamaliza sasa. Mwambie Mungu tunaomba amani ikatawale. Hata chizi akadumisha amani. Hata kibaka akadumisha amani. Mwambie Mungu tunataka amani ikatawale Tanzania. Nuru ikaangaze Tanzania. Ingia kumwambia wewe ni mfalme wa wewe ni mfalme wewe ni mfalme wewe ni mshauri wa ajabu, wewe ni baba wa milele, wewe ni baba wa robo robo indoroboko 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 robo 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 indoroboko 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 robo saka robo saka amani yako, amani yako, amani yako, amani yako, amani yako, amani yako
Baba, Jehova Shammah, Mungu wa kweli, uweza, amani yako, amani yako unayotoa sio dunia inayotoa kipimo chako sio kipimo kipimo, kipimo, mimina amani Mipaka watu wote Yesu
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Karabasha, karabasha.
Hebu naomba tusogee tuombee maombi. Mwambie Mungu atasikia. Kama ni ndoa atasikia. Hebu twende tumwambie Mungu. Na kama unaumwa utaweka mkono. Wakati tunaomba hapa, ghafla utapona. Hata kama kuna mtu anaumwa nyumbani, hebu twende kwa
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Indororosha, ramamasheke, rogogosaka, rogogosaka, indorokora, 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 ramabasaka, achilia upako, achilia upako kwa ajili ya watoto wao waliotoa kwa njia ya maombi. Rogogosaka, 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 wameombea ndoa, wameombea watoto, wameombea wake zao, waume zao, wameombea miradi, wameombea watoto wao, wameombea ndoa, wameombea majengo, wameombea biashara, mitaji, wameomba ee Bwana kwa ajili ya kupata hazina, kwa ajili ya kupata ee Bwana biashara, kupata mitaji katika jina la Yesu. Wameombea ujenzi wa miradi mipya, miradi mipya, wameomba gari, wameomba ndoa, kwa jina, wameomba kuoa, wameomba kuoa. Ee Yesu, kutana nao, kutana nao, kutana nao, kutana nao. Wameomba ndoa zao zipone, kutana nao. Indarorosha Bwana ulisema atakaye jishughulisha na mambo yako wewe Bwana utashughulika na mambo yake kwa jina la Yesu. Zile madhabahu zinazozuia miujiza yao tunazipiga, tunazipiga zile madhabahu zinazozuia uchumi wao tunazipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia upako, achilia power kuponya, ponya magonjwa, ponya magonjwa, ponya magonjwa, ponya magonjwa, ponya Bwana, ponya Bwana, ponya mifugo yao, ponya biashara, ponya kila eneo katika jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya.